Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi na ripoti kutoka katika kata Sakina iliyopo jijini Arusha. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha imekamata kiwanda bubu ambacho kilikuwa kinazalisha pombe kali, huku pombe hizo kali zikibandikwa stika ambazo ni feki. Taarifa ya jioni hii, meneja msaidizi wa TRA pamoja na kikosi maalum walifika eneo hilo na kubaini kwamba kiwanda hicho kimekuwa kikizalisha pombe hizo, lakini mpaka sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa, wanaeleza kwamba kijana mmoja anashikiliwa huku upelelezi ukiendelea kufanyika zaidi kufahamu ambaye ni mmiliki wa kiwanda hicho.
Kwa jina naitwa Todi Beanga, ni meneja ukaguzi upelelezi kanda ya kaskazini. Katika zoezi letu ambalo ni zoezi endelevu, hili ni eneo la Sakina, tumeweza kubaini kiwanda bubu kinachotengeneza pombe aina ya gin. Kama mnavyoona brand ni Game Man, na tumeweza kubaini kwamba huyu mtu amekuwa akizalisha pombe bila kuzingatia taratibu na sheria za nchi. Kwa sasa tumeweza kubaini kwamba kulikuwa na katoni 546 ambazo hazijabandikwa hata stika, lakini vile vile kuna katoni 9 zenye stika, lakini hizo stika hazina uhusiano wowote na kampuni hii. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba ni kiwanda ambacho hakijasajiliwa na hakitambuliki. Lakini mbali zaidi tumebaini kuna lita takriban 500 za spiriti ambazo ziko katika harakati za kuzalisha hiki kiwanda, hii pombe aina ya gin. Hili zoezi ni endelevu, tukiendelea kuwabaini wale wote ambao wanazalisha bila kuzingatia taratibu na sheria za nchi. Hili kuna taasisi mbalimbali ambazo zinahusika katika usajili. Kwa hiyo mojawapo ni kuwa na TIN kwa maana mamlaka ya mapato, na atasajiliwa, atapata VRN kwa maana ya kulipa kodi, lakini kuna taasisi nyingine mbalimbali zinazohusika na hili. Kwa sasa unaona kabisa ni kwamba anazalisha pombe, habandiki stika ambazo zinaendana na product ambayo yeye amesajiliwa nayo. Kimsingi ni kwamba hatambuliki katika mamlaka ya mapato kwamba ni mfanyabiashara halali aliyesajiliwa. Hizi ni hatua za awali ambazo tuko chini ya uchunguzi bado. Kwa baada ya kulibaini hilo na kujiridhisha, kwa maana ya kuna vyombo mbalimbali ambavyo vitahusika katika kulibaini hili, na hapo ndo tutakuwa na uwezo, tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kulifafanua vizuri hilo swala.
Kwa majina naitwa Peter Jackson, ni meneja msaidizi huduma kwa mlipa kodi mkoa wa kikodi Arusha. Kabisa huyu anayezalisha ni mlipa kodi, na nikimaanisha kusema mlipa kodi kwamba amesajiliwa na ana TIN, lakini biashara anayoifanya ambayo ni kuzalisha spiriti, bado sisi kama TRA tulikuwa tujampa leseni ya kuweza kuzalisha product hii ambayo ni spirit ambayo inatambulika kwa jina la Game Man Gin. Kwa utaratibu kabisa, ili mtu aweze kuzalisha kinywaji aina ya spirit, anapaswa, taratibu ziko wazi. Akishapata TIN, anapaswa aanzie kwa mkemia. Kwa mkemia anapata kibali cha kuweza kuagiza ethanol. Baada ya pale TBS wanajiridhisha kwamba product inayozalishwa inafaa kwa matumizi. Atapata kibali cha TBS. Baada ya hapo atakuja TRA, TRA tutaweza kumpatia leseni ya kuweza kuzalisha spirit. Sasa muhusika huyu ambaye sasa ambaye tumepata product hii, mpaka sasa TRA hatujamthibitisha kuweza kuzalisha, hana leseni na hatumtambui kama mlipa kodi ambaye anazalisha spirit. Na kwa kuongezea tu, vyombo vyetu na watu wetu wanaendelea kufanya kazi vizuri kabisa, na jinsi ambavyo tumeweza kumbaini, timu yetu ikiwa kwenye zoezi iliweza kupata product za muhusika zikiwa mtaani, zikiwa zina stamp fake. Tunazungumzia stamp fake, lakini bado uchunguzi unaendelea kuweza kubaini zaidi. Lakini kwa hatua za awali tu imethibitika kwamba hizi stamp sio stamp halali. Baada ya timu kupata, timu iliendelea kufanya uchunguzi, ndipo ilipoweza kubaini kiwanda kilipo na ndipo imeweza kubaini katoni zote ambazo mnaziona hapa. Wakati huu tuna mtu mmoja tunamshikilia ambaye vyombo vingine vya ulinzi vinatusaidia, ambaye yuko chini ya ulinzi, ambaye atatusaidia kuweza kupatikanika mhusika Mwenyewe kabisa, na hadi sasa hatujui kwamba, ndio maana nasisitiza kwamba uchunguzi unaendelea. Hatujajua kwamba amekuwa akifanya biashara hii kwa muda gani, lakini mmoja wa mkurugenzi ambaye tumeweza kuwasiliana naye, wameweza kuwasiliana kumtafuta yuko wapi, amesema hayupo ndani ya mji jiji la Arusha kwa sasa, lakini kuna mtu ambaye yupo ambaye anatambulika kama mtoto wa mmiliki, lakini kwa sasa nadhani atakuwa ndio mtumia wetu namba moja, aweze kusaidia tuweze kupata taarifa zaidi, tujue kwamba kwanza wamekuwa wakizalisha kwa muda gani, kwa sababu niseme tu mpaka sasa kuna product ambayo tumeikamata ilikuwa mtaani inaendelea kufanya nini, kuuzwa kwa jamii. Sasa tutaondoka na product yote ambayo tumeikuta hapa kama sehemu ya ushahidi, lakini pia na shughuli za hapa zitasimamishwa kwa sababu hawana vibali, na pia kwa sababu pia tumeweza kuwasiliana na wenzetu wa TBS kwa sababu ni mtu ambaye anazalisha pasipokuwa amethibitishwa, kwa sababu TBS ni sehemu mojawapo ni kuhakikisha kwamba bidhaa inayouzwa kwa Mtanzania ni bidhaa ambayo imekizi viwango. Sasa kwa sababu muhusika alikuwa hajatimiza hilo, nadhani wenyewe watatusaidia kuanzia kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinasimamishwa kwa muda, na sisi wakati huo huo tukiendelea na uchunguzi zaidi kuweza kupata nini ambacho kimefanyika na tumepoteza kodi kwa kiasi gani. Kwa haraka haraka, kwa mtu yeyote ambaye atakutwa ameweka stamp ambazo sio halali kuna faini, lakini pia kwa sababu ni mtu ambaye amegushi, nadhani adhabu zetu kwa eneo la stamp zinaanzia kuanzia shilingi milioni 5. Adhabu ya chini kabisa ni milioni 5, lakini sio zidi milioni 50. Lakini sio hivyo tu, na kuna kifungo pia. Na ndio maana nasema kwamba tutakusanya ushahidi wote huu kwa sababu kuna issue ya kugushi. Nadhani issue ya kugushi inaweza ikawa na adhabu zaidi. Hatutaishia tu hapo. Kuna issue ya kugushi, kuna issue ya kuuza bidhaa ambayo haijathibitishwa. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingi kwenye eneo hili. Kwa sababu ukiangalia bando la stamp lililopatikanika hapa ni bando ambalo sio halali. Linaonyesha la mfanyabiashara mwingine na ni kwa stamp ambazo zilishakwisha kutumika kwa ushahidi wa haraka haraka. Ndio maana ninasema kwamba bado ni jambo ambalo liko kwenye uchunguzi. Tunaendelea kuchunguza tuweze kuelewa kwamba kwanza wamezipataje na wamezipata wapi. Kwa sababu ili uweze kupata stamp ni lazima uwe umesajiliwa na TRA na tunakutambua kama mzalishaji wa spirit. Niendelee kutoa wito kwa watumiaji wa hizi bidhaa, hizi pombe kali. Kwa sasa tuna ni ya Hakiki stamp kuweza kuhakiki uhalali wa bidhaa, na hii inapatikana kwa Play Store na kwa watumiaji wote wa Android. Nadhani ni njia mojawapo ya kuweza kutambua kwamba kinywaji unachokitumia je, ni halali? Na pia tu nitoe wito kwa Watanzania wote kutoa ushirikiano kwa mamlaka za serikali kuwabaini wale wote ambao wanajihusisha kuzalisha bidhaa kinyume na taratibu, na pia tu nisisitize kwamba serikali iko kazini na tutawabaini wale wote ambao wanajihusisha kwenye kuzalisha bidhaa zisizokuwa halali. Na sio hivyo tu, wale wote wanaojihusisha katika stamp fake tutawafuatilia, na tunaahidi kwamba kabisa kwamba tuna vyombo vyetu vinafanya kazi nzuri kabisa, kwa sababu hata hili taarifa nyingine tuzipata kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi ambao wametusaidia. Na niseme tu kwamba tuna timu ambayo ipo kazini masaa 24 kwa ajili ya kufuatilia. Nia ni kubaini wale wote ambao wanazalisha bidhaa ambazo sio halali na hawajathibitishwa, na pia tusio hivyo tu, kuhakikisha kwamba serikali haipotezi mapato. Kwa yeyote ambaye atajihusisha, hakika ajue kabisa kwamba mkono wa sheria utamfikia, na tunaahidi kabisa kama serikali, moja ya kazi yetu kama TRA pia ni kuwalinda wananchi kwa zile bidhaa ambazo wanatumia na kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yafanye nini, hayapotei. Ndio maana tunasisitiza tena kwamba kwa mwananchi yeyote awe sehemu ya kulinda taifa lake, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa pale ambapo unaona mtu anazalisha bidhaa kinyume na utaratibu. Lakini pia hao watu ukiangalia wanaozalisha bidhaa hizi wapo ndani ya jamii. Maana yake ni kwamba jamii inaweza ikawa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inatupa taarifa, tunawabaini mapema. Bidhaa hizi zina madhara makubwa sana, mambo mengine ya kiafya ambayo sisi wataalamu hatuwezi kuyazungumzia sana, lakini tunasikia mara kwa mara kwamba utumiaji wa bidhaa hizi ambazo hazijathibitishwa ni hatari kwa afya zetu. Kwa hivyo jamii nzima ishirikiane na serikali na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunawabaini wale wote wanaozalisha bidhaa feki na tunawabaini wale wote wanaokwepa kodi.
Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Innocent Mboyo Loda, ni mwenyekiti wa mtaa wa Meriva, kata Sakina. Kwa kweli hiki kiwanda sikifahamu. Mimi nilikuwa najua ni kiwanda cha sabuni hapo awali, kinatengeneza sabuni. Hatulikishawahi kukitembelea kuwa kinahusika na sabuni, lakini leo nimeshangaa kuwa kinatengeneza Game Men. Nikashangaa Game Men tena ni nini kwenye mtaa wa kwangu?
Kwa mara ya kwanza leo nimeona vitu hivi hapa vikitengenezwa kwenye mtaa huu wa Mairiva.
Mlikuwa mruhusi kuingia huku ndani mpaka ushangae kiasi cha kwamba wewe ulikuwa unajua ni sabuni, lakini ukaja kukutana na game.
Ni kweli kuna kipindi nakuta bwana wafungui geti na pia tunapita anasema kuna sabuni, mwenyekiti chukua sabuni, na mimi nilishajiridhisha kuwa ni sabuni wanatengeneza. Baada ya leo akawa anazuia polisi kufanya ukaguzi wao, akanipigia simu, fika maeneo fulani, nikamwambia sawa. Nikuta amefungua geti, tukashirikiana jeshi la polisi kukagua, tukakutana na hivi ambavyo viko hapa nyuma yetu. Natoa kwa wananchi wangu, endapo kitu kama hicho kikitokea, naomba tushirikiane, maana kwa nishirikishe hichi kitu. Na hichi hapo kinaumiza watu kwa sababu hivi vinaua figo, vijakaguliwa na TBS, havina kiwango chochote kwa matumizi ya binadamu.